Na Watanzania tunalijua hilo kwamba Mheshimiwa Rais anafanya kazi nzuri sana. Lakini nichukue fursa hii vile vile kumpongeza Mheshimiwa Waziri, yeye pamoja na manaibu waziri wake waendelee kuwa wanyenyekevu hivi hivi na mabega yao yaendelee kuwa chini. Tunashukuru sana kwa ushirikiano mzuri ambao wanaendelea kutoa kwa wabunge wote ambao tuko ndani humu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakuwa mchoyo wa fadhila. Nimpongeze sana mkurugenzi mtendaji wa TASAC kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya. Tunahitaji vijana namna hii wenye uwezo mkubwa wa kuweza kuleta mawazo yaliyokuwepo yako chanya katika kuweza kuibadilisha nchi hii. Lakini vile vile nimpongeze mkurugenzi wa PTA, anafanya kazi nzuri sana yeye pamoja na wasaidizi wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, jana nilikuwa jimboni tunakimbiza mwenge wa uhuru. Wakati nikiwa jimboni tulifika katika kata moja inaitwa kata ya Maege. Pale watu wakimbiza mwenge wa uhuru kitaifa walikuwa wanapata chakula, lakini nilikuta pale mkutano nimeandaliwa, akiwepo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mzee wangu alikuwa yuko pale, pamoja na katibu mzee wangu Mketo walikuwa wako pale na wananchi wamejumuika kwa pamoja. Lengo la mkutano ule walimhitaji mwenyekiti wa chama, mbunge pamoja na katibu. Mimi niseme tu nimshukuru sana mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi wilaya, Comrade Juma Kasim Daruke, kwa hekima kubwa alionayo yeye pamoja na katibu wangu Zakaria. Na mheshimiwa mkuu wa wilaya alikuwa yuko pale. Lengo kubwa la mkutano ule, wananchi wale walikwenda kuniuliza swali moja. Hivi mbunge, kuongea unaongea, hivi hata unashindwa kuruka sarakasi na wewe upate barabara hii ya Bungu Nyamisati? Mbona wenzio wanaruka sarakasi wanafanikiwa, wewe una shida gani? Lakini niseme tu, nimshukuru sana mwenyekiti wangu wa chama wilaya. Alitumia hekima kukimaliza kikao kile kwa muda mfupi sana. Aliwaambia wananchi wale pamoja na katibu wa chama na mwenyekiti wake kwamba yeye ndio msimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kibiti. Kwa tafsiri hiyo aliniagiza kwamba mbunge, umekimbiza mwenge leo, lakini nakusamehe, usikae kwenye mkesha huu na kuomba nenda bungeni, tunajua kuna bajeti inaendelea kule ya wizara hii, kwa hiyo nenda kalisemee hili kwa msisitizo wa hali ya juu. Mheshimiwa Waziri, naomba nikwambie, Bungu Nyamisati imekuwa ni kilio cha muda mrefu sana. Sawa, mimi utaalamu wa kuruka sarakasi sina, basi hata haya ninayozungumza Profesa Mbarawa huyaelewi. Sasa nizungumze lugha gani ili niweze kueleweka? Maanake nikizungumza Kinengeleka huwezi kufahamu. Mimi siwezi kuruka sarakasi, ninachoweza kufanya nicheze ngoma ya kwetu Kinyantindili, labda unaweza kanielewa. Tuna shida kubwa sana katika barabara ile, kuna vifo vinatokea, na mimi nataka niseme tu, mbunge mwenzangu wa jimbo la Mafia ambaye ni waziri vile vile, juzi saa 10 ya usiku alinipigia simu akiniambia, Mpembenwe, kuna shida katika ile barabara, kuna lori limekaa vibaya pale, kwa hiyo wananchi wanapata tabu na mvua ilikuwa inanyesha. Haya ni matatizo makubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu lichukuliwe jambo hili on a serious note. Wananchi wa jimbo la Kibiti tunahitaji barabara hii, kwa sababu hizi habari za upembuzi yakinifu, usanifu wa kina tumechoka. Wazee wale watakwenda kunihukumu. Yuko pale ndugu yangu Mketo, katibu wa chama, ni mkorofi kweli kweli, lakini wananchi wa pale nao ni shida moja kwa moja. Mimi pamoja na wananchi wangu tunaomba tusaidiwe katika jambo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuwasema haya, nilikuwa naomba nizungumze jambo moja la msingi katika wizara hii, na huu utakuwa ni mchango wangu mmoja tu. Nilikuwa naomba nizungumze kuhusiana na swala zima la bandari yetu ya hapa Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwenyekiti, Singapore ilipata uhuru mwaka 1965, lakini katika miaka 50 ya nyuma iliyokuwa imepita, per capita income ya Singapore ilikuwa chini ya dola 324. Mwaka 75 Singapore per capita income ikawa imebadilika, tunazungumzia dola 60,000. Dola 60,000. Nendeni mkaangalie kule mtapata taarifa hizo. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba strategically wameweza kuitumia bandari vizuri ili kuweza kuhakikisha kwamba inakwenda kuchangia vizuri kwenye pato la taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, inasikitisha sana. Mheshimiwa Rais amezungumza katika nyakati tofauti, katika ghafla tofauti za kiserikali, akiwa anaonyesha hisia zake za hali ya juu kutoridhishwa kwake na jinsi gani performance ya bandari yetu inavyoshindwa kuchangia ipasavyo katika pato letu la taifa. Mimi niombe, sheria tumezitunga sisi wenyewe hapa na sisi wenyewe ndio tumezipitisha sheria hizi. Hivi swala hili la PPP lina shida gani? Profesa Mbarawa, nimekufuatilia vizuri sana katika hotuba yako. Mmetenga hela bilioni 88 katika kuweza kufanya kuboresha pale. This is a joke. Bilioni 88 haiwezi ikatuambia kitu chochote.
Asilimia 46 ndiyo pekee inapatikana kutoka katika mapato yetu ya makusanyo ya TRA pale bandarini, kwenye mipaka yetu na maeneo mengine. Tunataka kuiona sasa bandari inatoka katika hatua moja inakwenda kwenye hatua nyingine. Na mimi niseme tu, tumefanya jaribio hilo pale Tanga, kuna fedha zimetumika na serikali, tumeweza kupanua bandari ya Tanga kwa namna moja ama nyingine. Kwa tafsiri hiyo, maana yake ni nini? Tumetoka sasa katika metric tani 750,000 tunakimbilia metric tani milioni 3. Haya yanaweza kufanyika kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Katika hotuba yako umetuambia tani zilizokuwa zinapita pale ni milioni 20, bado hazitoshi Profesa Mbarawa. Mimi naamini sisi Waswahili tumezoea kusema mzigo mzito mkabidhi Mnyamwezi, lakini mimi naamini hata Wapemba vile vile mzigo mzito wanaomudu. Kwa hiyo mimi nikuombe Profesa Mbarawa, muje hapa na mpango mkakati wa kuweza kuangalia swala zima la PPP tuweze kuwekeza ili sasa tuweze kuona tunakwenda kutatua kero za wananchi kule katika majimbo yetu. Wabunge wote wamesimama hapa wanazungumza swala la barabara. Wabunge wamesimama katika wizara zilizokuwa zimepita wanazungumza masuala ya madawa, vituo vya afya na mambo mengine. Fedha iko pale bandarini. Kwa hiyo tuchangamke, tuweze kuhakikisha tunaleta utaratibu uliokuwa sahihi ili sasa tuweze kuona wanakuja hapa wawekezaji wanakwenda kuwekeza pale. Na mimi naomba niseme kitu kimoja. Juzi niliweza kuwasiliana na mwalimu wangu Profesa Kitila Mkumbo. Aliniuliza, hivi Mpembeni una nini la kusema kuhusiana na swala zima la bandari pale? Nikamwambia mimi naangalia katika eneo moja tu, katika economic perspective. Akaniambia hapana, mbali ya economic perspective, angalia vile vile swala zima la mambo ya operation, pale pana shida. Alafu angalia vile vile swala zima la operation, swala zima la ownership. Katika swala zima la operation ametoka kuongea hapa ndugu yangu Kirumbi, amesema kwamba pamoja na matatizo yote ya TICS, lakini fedha walizokopa wanatoa ni nyingi kuliko zilizokuwa zinapatikana kwa kupitia mamlaka yetu ya bandari. Kwa hiyo mimi niwaombe sana serikali, njooni na mpango mkakati, msiogope. Sisi ndio tumetunga sheria. Kama leo profesa unasimama hapa unatuambia barabara hii inajengwa kwa EC plus whatever F, barabara hii inajengwa, why can't we do this pale bandarini? Vijana tuliowapata sasa hivi, mkurugenzi mtendaji anafanya kazi vizuri pamoja na wasaidizi wake. Twendeni tuwape moyo vijana hawa. Hizi ndio brain tunazozihitaji katika nchi hii ili tuweze kuibadilisha. Tusikae na yale mawazo ya kizamani eti tunakwenda kuuza nchi. Nchi itauzwa na Mtanzania mwenyewe. Hichi kitu hakiwezekani. Kwa mimi niwaombe, njooni na mpango mkakati ili sasa tuweze kuona bandari yetu ile inakwenda kuchangia pato la taifa. Life expectancy ya pale Singapore ya watu kuishi unazungumzia miaka 83. Kwa nini? Watu wanakula bata. Bandari inatengeneza fedha za kutosha, wananchi wana enjoy na maisha. Hatuzungumzii economic growth, isipokuwa tunazungumzia economic development. Ndio maana life expectancy ya wananchi wa Singapore ni miaka 83. Leo Mtanzania wa kawaida atahangaika hangaika, akishamaliza miaka 60, 60, 62, akisharitaya, tunachukua kamba tatu, safari imeisha. Nini? Kwa sababu uchumi wetu unakuwa, lakini kukua kwake sio uchumi endelevu. Tunapozungumzia economic growth kuna tofauti kubwa sana na economic development. Kwa hiyo mimi nikuombe Profesa Mbarawa, jitahidi wewe na wataalamu wako, njooni na mpango mkakati tuweze kuhakikisha tunakwenda kuboresha bandari yetu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru na unga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Catherine Valentina.